Kwa hiyo dunia imekumbwa na maradhi, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa si tabia nchi, nadhani tabia dunia. Mabadiliko yamekumbwa na nani, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia dunia. Maana dunia yote sasa iko juu chini. Kule kwenye joto kali sana, wakati mwingine wanaona snow inadondoka, kwenye masnow wakati mwingine joto mpaka mioto inawaka, bahari zinafoka, kila kitu kiko inshambo, vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu sasa mengi haya yamechangiwa na wananchi na watu wenyewe. Ni matatizo ya watu wenyewe. Kukata miti kwa wingi kumekausha vyanzo vya maji. Leo Tanzania tunalia maji, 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 maji. Serikali inabidi tutafute vyanzo vya maji. Miradi kadhaa tumeingiza pesa, unakuta vyanzo vya maji hakuna, miundombinu imewekwa, maji hayapatikani. Imetubidi serikali sasa tuhamie kwenye source zenye maji ya uhakika, maziwa. Tunachukua maji Tanganyika, tunachukua maji Victoria, tutachukua maji kule Nyasa ili kusambaza maji kwa watu. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri, lakini vile vyanzo asilia, kwa wale mnaotoka vijijini, vile vyanzo asilia mnavyovifahamu, vingi vyao vimekauka kutokana na kuharibika kwa mazingira. Lakini tatizo la tatu lilokumbwa na dunia ni hii vita inayoendelea Ulaya. Imeathiri dunia yote. Nchi zile zinazopigana zilikuwa ni wasambazaji wazuri wa chakula, mbolea, gesi na mafuta. Sasa vita ile imefanya bara la Ulaya ambao walikuwa wakitegemea kule kuacha kutumia ya kule, na sasa wamerudi kwetu. Zile source ambazo zilikuwa za Afrika ndio tunatumia na mabara ya katikati, bara Arabu. Sasa sosi ile tunanyang'anyiana sote, Ulaya, Marekani, Afrika, Waarabu wenyewe wote tunanyang'anyiana hapo. Kwa hiyo kuna hayo matatu ambayo yamekaba uchumi wa dunia. Lakini kubwa zaidi katika hili ni kutokuwa na usalama wa chakula. Tunamokwenda kwenye mikutano yote na predictions za dunia, utabiri wa dunia, ni kwamba dunia itakumbwa na uhaba wa chakula. Na umeanza sasa hivi, nchi nyingi hazina chakula. Tanzania tumebarikiwa. Kama tukipata ukame, maeneo mengine yanavuna, maeneo mengine hayavuni. Kwa yale maeneo yanayovuna, tunanunua chakula, tunaweka kwenye maghala, tunapeleka maeneo ambayo hawakuvuna. Kinachoendelea sasa hivi, kwa mfano, baada ya kupata ukame wa misimu miwili iliyopita, maeneo mengi hawana chakula cha kutosha, lakini tumewahakikishia wananchi hakuna Tanzania atakufa na njaa, kwa sababu tuna chakula cha kutosha ndani ya maghala yetu. Na kama mlivyosikia kipindi hiki, kumepigwa kelele sana za vyakula bei. Tumechukua hatua kadhaa kuhakikisha chakula kinarudi bei. Kwanza, tumefungua maghala na kutoa chakula ambacho kinauzwa kwa bei ya chini kuliko chakula cha sokoni. Sasa mkitoa chakula cha bei ya chini, na soko nalo linakwenda na force za market, na wenyewe watashusha kwa sababu hakuna uhaba. Mahindi yapo, serikali tumefungua maghala na tumetoa. Lakini vivyo hivyo kwa mpunga. Na kwa sababu hii serikali imechukua hatua maalum kuwaingiza vijana wengi katika sekta ya kilimo. Na tunaposema sekta ya kilimo ni kilimo cha mazao, uvuvi, lakini na ufugaji. Kwa hiyo wale graduates wa SUA walio graduate kilimo wana ajira za uhakika. Tutawaingiza huko, tutawapa mitaji, tunawakabidhi na zinakuwa za kwao, tunawapa ardhi ili wende wakatekeleze mambo hayo, pamoja na masubsidi yote tuliyotoa kwenye mbolea, kwenye mbegu na mambo mengine. Lakini pia tumeimarisha huduma za kilimo, extension services. Vijana wa SUA na vyuo vyote ambavyo vinafundisha mambo ya kilimo, Kilimo, ufugaji na uvuvi wana ajira za uhakika. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wakaongeze nguvu katika kuzalisha chakula. Tunavyozungumza sasa Tanzania tunajitosheleza kwa chakula 100%. Lakini tumezungukwa na nchi kadhaa ambazo zina uhaba wa chakula. Tanzania inalisha Afrika Mashariki. Tanzania inalisha baadhi ya nchi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama Mungu ametubariki ardhi, ametupa maji tunayoweza kuyatumia, lazima tutumie rasilimali yetu ya vijana wakazalishe, Tanzania iwe wanaita nini, food basket ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo vijana, nimesema haya ili muwe mstari wa mbele katika kuelimishana.